Na vigelegele. Amina. Naombeni turudi tukae kwenye nafasi zetu, wazee wa kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kabla tujaendelea
Na leo hii tunakushangilia Mungu maana umelifanikisha. Baba, tunakuomba uwe pamoja nasi ukimiliki na kutawala sherehe hii fupi kwa ajili ya utukufu wako. Bariki kila kitakachoendelea mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
hii hatua ni ndoto ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu tunapoanza shule, ndoto yake kubwa ifike avae hili joho hapa mchungaji amevaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, haleluya! Bado hujachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchangamke wamama. Vipi leo? Sio siku ya kwenda kwenye marejesho, sio nini. Leo ni nini? Ni sherehe. Piga kelele! Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Mimi nina sifa nyingi, ni bibi katika kanisa hili. Amen. Mimi ndo mzaa chema. Unavyoona hivi hapa, huyu amevaa joho, mimi ndo mama yake, nimemzaa. Haleluya. Nijitambulishe, naitwa Sofmary Matingisa. Matingisa tungekuja naye ana dharura, amesema ni wasalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli mimi ninayo furaha sana, kama alivyosema msemaji hapa, nimuite MC ni nani, alisema hiyo ndoto ya kila mmoja. Mimi mwenyewe nimevaa majoho haya. Usione tunatembea ukaona kwamba labda tu wachungaji sijui hivi hivi. Hapana, wachungaji tunasoma. Sema amen, sema amen. Basi tutaenda kusoma neno la Mungu kama nilivyoambiwa kwa kifupi. Kwa kifupi nitaenda kusoma. Nitasoma Mithali sura ya 4, nitasoma mstari mmoja tu wa 13. Biblia inasema hivi: mkamate sana elimu, usimuache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Funika macho. Wewe ni Mungu mtakatifu, useme nasi kupitia neno hili, mfalme wa amani, ukajipatie utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haikuacha kitu, kila kitu kimewekwa hapo. Kumbe na elimu imewekwa. Anasema mtafute sana elimu. Mtu mwingine anaweza akasema, sasa mchungaji tena saa hizi mimi kwa elimu tu ya kawaida, siku moja nimeenda shuleni, nimeenda hivi hivi nikiwa bibi, maana kuitafuta elimu tumeambiwa tuitafute tusiiache. Nikaenda kusoma sasa elimu ya kawaida kiutii, nilienda kusoma. Sasa wakati nasoma kule kujieleza, utoe kwamba je, pesa ni nini na elimu ni nini. Mimi nikisimama nikasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wakawa wamenijua, kwa hivyo wakiniona bibi, Bwana asifiwe. Maana sikuweza kuwasalimu kwa lugha nyingine, nilieleza lugha ninayoifahamu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoihubiri Injili, watu wengine wanasema hawa ni njaa tu, kwanza hawajasoma, kwanza hawana elimu. Mimi nakwambia sisi tumesoma, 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 tumesoma tena.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesoma tena. Yaani ndio maana nimekwambia hata mimi hata kesho bado natafuta kusoma. Kwa hiyo wakati mwingine wanaotubeza, wakati mwingine hata elimu hawana. Sisi tuna elimu ya dunia hii tumesoma, tuna elimu pia ya Biblia tumeisoma, ndio maana tunaieleza. Huwezi kuieleza kama hujaisoma. Lazima uisome uelewe Yesu ni nani, anataka nini, na wewe ukaeje. Lazima elimu iingie kichwani kwako kama alivyofanya mtumishi wa Mungu. Piga kelele. Jina la Bwana libarikiwe.
Naomba usimame, alafu tutambulishia wageni ulioalika wafike mahali hapa, na Mungu wa mbinguni atatubariki ili tuweze kutumika wote kwa pamoja. Karibu mchungaji, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. Mungu awabariki sana. Nimepewa kazi moja nzuri na fupi ya kuwatambulisha. Jamani, saidieni huyu mwinjilisti huyu. Hapa amenikosa kosa kunimwagia soda huyu. Haleluya. Amen. Nimepewa kazi kwa ajili ya kutambulisha. Amen. Kwanza kabisa nimtambulishe mke wangu mimi. Haleluya. Huyu ndio mke wangu, amekuwa akiniombea siku tunayoleta dagaa, nafahamu nasoma, kwa hiyo akanivumilia katika mambo yote. Mungu akubariki sana mama. Haina haja ya jina lake. Ukitaka jina lake wewe njoo siku ya Ijumaa utamkuta hapa. Amen. Ya pili nimtambulishe tena mama yangu wa kiroho aliyenizaa kiroho akanilea nikanyonya maziwa aliyokuwa anayatoa ya neno la Mungu lisilogoshiwa mpaka na mimi nafikia hapa nilipo ni mchungaji. Maana yake ni mtoto amekuwa naye akapata mji wake. Amen. Basi mama yangu amekukaribisha kama mtumishi, sasa nimekukaribisha kama mama. Karibu. Amen. Pigie mama makofi huyu. Haleluya. Amen. Haleluya. Unaweza kusema chochote? Amen. Amesema amemaliza yote kusema, lakini huyu ndio mama yangu mimi. Baba yupo. Baba ana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata dharura walikuwa waje wote, sasa kaja mama peke yake. Mama, Mungu akubariki sana. Amen. Umenilea vizuri na leo uko pamoja na mimi. Mungu akubariki sana. Haleluya. Niwakaribishe tena muwatambue wazee wangu wa kanisa. Wazee wa kanisa hili, hebu simameni. Amen. Na mama pale ni mzee wa kanisa hili. Hawa ni wazee wangu wa kanisa, wananiombea, wananishauri na pia wananiema hawa watu. Amen. Mungu awabariki, wapungieni mikono mkae. Kuna wazee wa kanisa, miongoni mwao kuna binti yangu ambaye na yeye nilimlea kiroho na sasa anatumika sehemu, ni mzee wa kanisa. Naomba simama mama, uwasalimie. Haleluya. Huyo ni mwanangu wa kiroho na mimi. Haleluya. Kanisa ambao ni marafiki wamenitembelea. Karibu mzee Timothy. Huyu naye anachunga kanisa sehemu, ni mzee wa kanisa kule, lakini leo hii yuko pamoja na sisi. Na mwisho, nimeweka mwisho kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi wa Mungu katikati yetu. Haleluya. Tuko naye ni majirani kule ninakoishi, lakini waliposikia ya kwamba leo hii nimevaa vitabu vichwani, wakaamua kunifuata. Haleluya. Kuja kupongeza. Karibu mchungaji Mtware pamoja na mama. Hao ni watumishi wa Mungu, wachungaji. Mungu awabariki sana. Jirani zangu kule ninakoishi, hebu wasimame tufanyie namna hii wote. Naona jeshi kubwa hili. Mungu awabariki sana kwa kututembelea hapa kwa mara ya kwanza, na isiwe ni ya mwisho. Mimi ni ndugu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na washukuruni sana kwa kunikimbilia huku kuja pamoja. Sasa pia wakuzaliwa wakwe zangu, sema wakwe wa mchungaji. Alafu kuna ndugu zangu, kuna majirani, ndugu wa kimwili kabisa, wasimame watusalimie, na watoto wangu walioko hapa, hebu tusimame wote tusalimie namna hiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni ndugu zangu, ni watoto wangu wapo, na dada zangu wapo, yani jumla familia iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wengine wote marafiki na jamaa ambao pia wamekuja katikati yetu, wafanye namna hiyo, watunyoshe mkono. Naomba tusimame pia tusalimiane namna hii. Na wale wajukuu na wakwe waje, wajukuu waje. Hawa ni watoto wangu niliowazaa kimwili, lakini pia huku kuna watoto wangu wakwe. Yaani amumpigie Mungu makofi kwamba mchungaji. Eh? Amen. Mungu awabariki sana. Sasa hili ni jeshi liko ndani ya nyumba ya mchungaji lote hili. Bwana asifiwe. Mnaelewa vizuri eh? Si mnaona? Mchungaji si mkubwa. Hawa ni wajukuu zangu, kuna wakwe zangu, kuna watoto wangu, wote hii ni familia. Sasa ukija nyumbani hulali njaa, wala siingii jikoni. Wapo. Bwana asifiwe. Wasalimie kanisa namna hii. Alafu karibuni sana. Watu wanajiuliza mko wapi? Baba yenu, babu yenu yuko huku, nyewe mko wapi? Haya, mbarikiwe, endeleeni mkitafakari. Mungu awabariki sana. Kazi leo ninayo. Bwana asifiwe. Pia nimeambiwa hapa kuna wamama wanamtunza mchungaji hapa. Wamama wa kiroho wa kanisani hapa. Amen. Hebu tusimame wamama wa kanisa hili. Wamama wa kanisa hili. Jamani.
Amen.
Ni hao wawili. Haya, mambo njooni mbele ili mchukue picha na mchungaji.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen. Sasa ingebidi wajipange vizuri tupate picha ya pamoja.
Eh? Jamani, wamama vipi? Wamama. Sisi tumeita wamama wa kanisa hili. Haleluya. Hawa ndio wamama wa kanisa hili, wananiombea, wananitunza. Haleluya.
Amen.
Wao shahada zao, mimi shahada nimepata kwa miaka 3 kwa gharama. Ndio nikavikwa ile. Wao walishapata hii shahada tangu siku nyingi. Ndio maana wanayo.
Amen.
Haleluya. Si unaona wote tumefanana? Tumevaa wote magauni. Wao walipata yani kibali tangu mwanzo wao wanacho. Ila mimi nimekitumikia miaka hii ndio nakipata. Ujue hawa watu wana kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wamama wa Penueli, na wengine hawapo, wengine wamesafiri. Basi Mungu awabariki kwa kazi yenu ni njema. Amen. Haya, warudishe. Na
Vijana karibuni.
nikumbushe tena mama. Nikumbushe tena au nimemaliza? Eh? Amina. Karibu sana mama. Amen. Karibu sana. Karibu mama mchungaji. Amen.
Okay, listen up. Listen up, listen up. Are you ready to dance for Jesus? Are you ready to dance for Jesus? Amen. Vijana tukae vizuri hapa tupate picha ya pamoja. Kwa fupi, kabla pale darasa. Bwana Yesu asifiwe.
Naomba tusivuke hapo, tunapiga picha zetu. Amen. Haya. Tuende tukahesabu, tunaongeza muziki kidogo, alafu mchungaji na mama tutanyanyua kisu juu kidogo, alafu tutakata ya juu mpaka chini, haina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kuhesabu, naombeni watoto tusizile wanaopiga picha, alafu tuhesabu moja, mbili, tatu, taratibu. Mchungaji na mama tuende kukata keki na kanisa, tumpigie Mungu wetu makofi yaliyo mengi kabisa. Mchungaji akiwa anakata keki pamoja na mama, tuongeze nguvu kwenye kukata keki. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa tumekwisha kumaliza, naomba tusaidie kukatakata keki, alafu tutafanya utaratibu mwingine. Amina. Kanisa, moja, mbili, tatu. Naweza kumshika bega vyovyote vile baba utakavyoona ni sawa sawa. Sasa baba, ngoja sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mama amegeukia kule madhabahuni, itakiwa ageukie huku ili tupate picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa irudiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, igeukie huku ili tupate picha mama akiwa anakula keki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunaweza tukasimama hapo kule tupate picha ambayo ni nzuri sana. Ndio, namna hiyo. Amina. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Sasa ni zamu ya mama kwenda kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, chukua kubwa kubwa kabisa. Moja, mbili, tatu. Ongeza makofi yaliyo mengi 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 kabisa kabisa. Baba na mama, Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa mama, nitaomba wewe ukae. Tuachie mchungaji wetu kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana msipopiga makofi, Mungu wa mbinguni awabariki hivyo hivyo. Amina. Amina, ongeza tena makofi yaliyo mengi kabisa. Na mwingine anayefuata. Mungu wa mbinguni awabariki. Mwingine anayefuata. Yaani katika kanisa umetoka mabinti wawili tu. Wawili tu ndio wametoka. Ongeza makofi kwa ajili ya mabinti waliotoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata msipopiga makofi sawa tu, haina shida. Ongeza tena makofi kwa ajili ya kijana mwingine wa mwisho, binti wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Mungu awabariki. Haya, tupate picha ya pamoja. Wakati huo Mr. and Mrs. Thomas, naomba upunge mikono kama upo. Amina. Tupate picha, tushapata picha. Amina. Naomba turudishe familia ya mchungaji ya Masawe Maguja.
Wazuri wadogo zangu, naomba tusimame kwa hivi. Ndio simama, simameni kwa picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale mlangoni. Au ndio nyinyi? Amina. Mungu apigeni wabariki watoto wa mchungaji, barikiweni sana. Salome, Salome nakuomba nisaidie kutunza. Makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele yaliyo mengi kabisa, yaliyo mengi kabisa kabisa kabisa. Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwao. Basi tunakopa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Anna Makoka, ili tuwalete wachungaji wakapata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mchungaji tafadhali, naomba usimame, alafu utaongozana na waalikwa hapa, viongozi wa wachungaji, alafu tutaenda pamoja kupata chakula. Itategemea kama mtataka kukaa madhabahuni, mtasimama tuangalie utaratibu mzuri. Naomba uchukue, alafu tutaenda pamoja nao. Wakitoka wachungaji, naomba wafuate watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mwende na mwalimu wenu pale awaelekeze utaratibu kupata chakula. Watoto